Nouma alikuwepo, Kijiri alikuwepo. Nini ambacho unakiona katika rotation hii ya kikosi ya Fadlu Davids?
Hii ndio maana ubaya ubwela, ndio maana kuwa na kikosi kipana. Wote wanaopewa nafasi, kila mmoja anajua kwamba nimevaa jezi ya Simba, natakuwa niitumikie Simba. Kwa hiyo leo umeona wamepewa nafasi na wamepambana. Kakiwemo Mzamiru Yassin muda mrefu sana hajacheza, lakini leo ameingia kwenye kikosi, amecheza na performance umeiona. Haikuwa bora sana, lakini amefanya kazi vizuri tu kuweza kupata magoli mawili kipindi cha kwanza. Kwa hiyo binafsi ni wapongeze wachezaji wa Simba.
Kuna namna Leonel Ateba amerejea, kuna watu walisema kwamba amepotea.
Amefanyaje?
Leonel Ateba alisema amepotea.
Hapa karibuni Leonel Ateba kiwango chake kilikuwa kimedrop, lakini leo binafsi ametuonesha uhai, ameenda kuweka kamba mbili safi kabisa na akiwa sasa hivi amefikisha magoli 5. Kwa hiyo binafsi nampongeza kwa kazi na tunahitaji Ateba aendelee kufanya hiki ambaye amekifanya leo, ndio kitu ambaye nimekiona pale mwanzoni alivyokuja. Kwa hiyo binafsi naomba Ateba aendelee kujitambua, aendelee kujiongeza na kufanya kazi yake sawa sawa.
Je, Mnandi, unaona Leonel Ateba anaweza kuwa top scorer wa NBC Premier League?
Ya, na ndo niliongea muda mrefu, ataenda kufunga goli 30 plus. Nadhani namuona goli 30 ataenda kufunga bila shaka. Mimi nina imani naye na namkubali na uhakika goli 30 ataenda kufunga kwa sababu muda bado upo na mechi bado zipo.
Unazungumziaje kiwango cha Valentin Nouma kila anavyozidi kuaminiwa na kocha Fadlu Davids?
Hii ni maanisha kwamba Nouma alikuwa apewe nafasi, lakini toka ameanza kupewa nafasi Nouma anaingia anatengeneza assist, na sio assist yake ya kwanza, inaamini ni assist yake ya tatu. Kwa hiyo Nouma ni mchezaji bora na ameonyesha ameitwa kwenye national team yao kule kwa Burkina Faso. Kwa hiyo binafsi mimi sina shida na Nouma. Nouma leo ameupiga mwingi. Kwa hiyo ukiniambia nichague man of the match, mimi nitamchagua Nouma siku ya leo.
Kuna namna ambavyo watu wanazungumza katika eneo la kiungo. Leo Awesu Awesu ameonyesha kiwango bora zaidi. Tutazama goli la kwanza ameweza kucreate chance na inaonekana amepatikana penalty. Pengine kuna namna ambavyo Fadlu Davids ananufaika na viungo wengi alionao.
Yeah, ana viungo wa kutosha. Yaani timu ya Simba asilimia 90 ni viungo. Kwa hiyo anaendelea kunufaika. Ameanza na yeye, ameanza pale na Fabrice Ngoma, lakini umeona yuko na Awesu Awesu. Binafsi wamefanya kazi vizuri, lakini baadaye umeona wametoka, wameingia wengine, kina Okejepha nao wamefanya kazi ile ile na bwana Yusuf Kagoma. Kwa hiyo unaona yani ana utajiri wa viungo. Shida ya Simba ni sehemu moja tu. Simba wanahitaji mtu ambaye mtulivu sana kwenye namba 10. Jean Charles Ahoua anatakiwa abadilike, aongeze utulivu ili afanye kazi yake ambayo imemleta Simba. Na mimi binafsi nina jicho la tatu. Kama kocha ataliona atakuwa jambo la heri sana. Yule Mavambo atakuwa apande juu akacheze namba 10. Ndio itakuwa jambo muhimu sana. Tutakuwa tuna
Leo unaonekana kwanza una furaha, tuambie shida nini kaka?
Furaha ninayo kubwa sana kwa sababu timu yetu tumeshazoea kushinda Simba Sports Club. Kwa hiyo furaha tuliokuwa nayo ni furaha kubwa wana Simba Sports Club. Unajua furaha tunaipata kubwa zaidi ni pale tunapopata michezo ya kimataifa. Ila kwa ligi ya Tanzania tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wanapambana, wanaonyesha na jinsi wanavyocheza, wamecheza vizuri wachezaji wetu, tunawapongeza sana kwa kupata pointi 3. Ni jambo.
Mchezaji gani leo amekusurprise kwa namna moja au nyingine?
Mchezaji aliyoni surprise ni Ateba. Amefunga goli 2, tulitegemea atafunga zaidi ya 2. Na tulitegemea atapata magoli mengi zaidi, lakini wenzetu wamekuja kwa kujilinda zaidi. Wamekaa sana nyuma. Sio mbaya, Mwenyezi Mungu ametujalia na benchi letu la ufundi na wachezaji wetu wamepambana, wamepata pointi 3 na magoli yetu mawili. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Katika kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili, unadhani ni sehemu gani inapaswa kuboreshwa ili Simba izidi kuwa bora zaidi hapa ilipo?
Mpaka sasa hivi katika ligi yetu na katika Simba Sports Club yetu tuna tatizo kidogo katika ufungaji, katika finishing tunacheza sana mipira katikati, tunapiga sana pasi. Bado katika finishing tuna shida kidogo. Najua benchi la ufundi na sasa hivi ni dirisha la usajili limefunguliwa, benchi la ufundi litafanyia kazi. Katika ushambuliaji bado kuna shida kidogo, striker zetu bado zinakosa sana magoli, winga zetu zinakosa sana magoli. Hiyo ni bado shida. Simba Sports Club ile ya pila biliani tulikuwa tunampiga mtu 5 7 hadi goli 8 katika ligi kuu. Bado hatujaona hiyo. Na nategemea Fadlu Davids atafanya kitu kwa ajili ya Simba Sports Club kwa ajili ya kupata matokeo mazuri ya pointi 3 na magoli mengi. Yes.
Mtani wako kesho atakuwa hapo, utakuja kumtazama?
Tutakuja kumtazama, lakini sisi katika slogan yetu ubaya ubwela. Ubaya wetu, ubaya ubwela wetu, sisi tunapozungumzia lolote tu baya limkute.
Nyama kaka. Hakuna noma.
Poa poa.